Dada, maisha hapa kijijini wewe unayonaje?
Maisha mbona mazuri na nayafurahia. Kwani kuna shida kwenye hilo?
Maana dadangu wewe hapa kijijini unaogopeka, si wakubwa, si wadogo, mpaka sisimizi dadangu wanakuogopa.
Ha, Hilima mdogo wangu. Hebu nikwambie. Mimi dada yako ndiyo mtemi wa hichi kijiji. Lazima watu waniogope. Acha waniogope. Alafu Ilima wewe, hivi uliona wapi mtu mbabe na mtemi kama mimi anatigishwa tigishwa tu kidogo kidogo na maneno ya wana kijiji?
Utaishi hivyo mpaka lini dadangu?
Ilima, sasa naona mdogo wangu unaanza kuvuka mipaka yako. Kama bado na usingizi, rudi ndani, nenda kalale. Hapa potea. Ndani kulala.
Sawa dada, lakini utabaki hivyo hivyo na huo utemi wako.
Unajua umekuwa sasa eh? Mshenzi wewe. Mazengo.
Naam.
Adoma.
Adori Mwamvula.
Vipi? Mbona leo uko mwenyewe? Chibago yuko wapi?
Achibago bana wamedamka asubuhi na yule mgeni wetu yule Mataji wameenda shamba mara moja, wametangulia kuna kazi wameenda kukimalizia.
Hapo hapo umenikumbusha. Hivi wewe Mazengo, nikuulize kwanza. Huko mnapokaaga, huwa mnamwambia nini hasa Mataji kuhusu mimi?
Haka mimi sijawahi kumwambia kitu chochote. Labda kama Chibago atakuwa anamwambiaga, ila mimi hapana, sijawahi mwambia chochote mimi.
Sina maana hiyo. Nachomaanisha ni kwamba Mataji anapaswa afahamu kuwa mimi ni nani katika hichi kijiji. Mimi sipendi kabisa tabia zake. Kila anaponiona kazi yake ni kunichekea na mazoea na mimi. Mimi sitaki kabisa. Yaani sitaki mazoea naye, sitaki kabisa. Naomba umfikishie hizi habari, sawa?
Sawa, mimi nitamwambia, lakini yule kila ukijitahidi kumwambia anabaki tu kucheka, yani haelewi. Ila hamna shida, mimi nitamfikishia.
Sawa, naomba umfikishie hizi habari. Yaani habari hazipati.
Haya haya.
Haya, sawa.
Wewe Mataji.
Oya we.
Mwanangu sio poa.
Nini tena shida?
Ni hatari.
Ah?
Naona hii mboga mwaka huu nakwambia sio poa yani. Imestawi vizuri.
Lakini inakuja vizuri sana.
Vipi huko nyumbani? Alafu kuna wadudu.
Huku kwenu mnalima sana bwana.
Vipi nyewe kule kwenu nyumbani?
Si hatulimi sana mboga.
Ah?
Uwele, mahindi, karanga, njugu.
Ah?
Eh.
Sisi bwana tunashughulika na kilimo hichi.
Eh.
Eh.
Aisee.
Hichi kilimo bwana ndio kinatutoa.
Kweli kabisa. Hiyo ardhi yenu inakubali sana mboga hii.
Ah?
Eh. Sisi kwetu kule.
Eh. Anataka nikupe laza mwana.
Ladha ipi hiyo?
Bana huku wewe.
Hebu ehe.
Ngoja nikupe laza kidogo ili usipoepoe.
Ah, mambo yetu haya. Wewe milio ya ndege. Aisee Chibago bwana.
Unaisikiaje hii?
Ah, Chibago. Yaani hiyo milio. Yaani hiyo milio mimi naisikiaga kwetu kule polini kwenye mapori makubwa.
Sasa hii hapa sisi.
Mm.
Ah, tuko na nani Mazengo ndo tunaishi naye huku shambani yani. Ah, huyu Mazengo naye kalala sana leo.
Amelala sana sana.
Ah. Sijui jana kachoka sana na ile kazi tulikuwa tunachimba chimba hapa maji ya ruba jana.
Na ule mwili wake ni mnene.
Ah.
Afanye makazi mazito. Mwili upungue.
Kweli.
Mwambie ndugu yako.
Chibago!
Eh!
Naona kesha fika.
Eh, kashafika mzee wa makelele.
Chibago!
Eh!
Mko kwa wapi?
Tuko kwa huku shambani huku kwenye mboga mboga na mwagilia.
Haya, nakuja nakuja.
Eh, njoo.
Niko na Mataji huku.
Ananipa ladha ya milio ya ndege bwana.
Wewe inaonekana umheshimu mtemi wetu.
Huyo Mamvula, mimi simheshimu Mamvula.
Sikiliza nikuelekeze Mataji.
Naam.
Kuna vitu vya kucheka lakini hii sio ya kucheka kabisa. Mamvula unamjua vizuri?
Yaani ndugu zangu, ukiongelea swala la Mamvula, huyo mtemi wenu wa kijiji, sisi hizo habari kijijini kwetu hazipo. Eh? Yule ni anaolewa anawekwa ndani. Kazi kumtii mtoto wa kiume. Anasikiliza nataka nini? Eh? Napaswa nifanyiwe nini? Sio hivyo vitu ambavyo mnavifanya nyinyi hapa kijijini kwenu. Eh? Hebu angalia hivyo ulivyo. Wewe yule ni mpenzi wako, sijui mtu wako, si ndio? Angalia vitu anavyovifanya.
Sawa, mimi nimekuelewa Mataji.
Nisikilize Mazengo, huyu ni mgeni sawa. Kwa hiyo huyu maneno uliyomwambia atakuwa kakuelewa na atayafanyia kazi. Sawa. Tusimtishe sana, huyu ni mgeni hapa kijijini. Ni kweli? Sawa. Tuendelee na kazi jamani.
Ila sawa. Mimi nakuelewa vizuri. We ni mbishi. Sawa. Ila lakini mi ujumbe nimekufikishia. Ila naomba kuwa makini na yule mwanamke. Usipokuwa naye makini tutakusahau.
Mazengo, tuendelee na kazi bwana.
Mazengo, yule ni mkeo mtarajiwa bwana.
Ngoja mimi nichukue madumu.
Mkeo wapi?
Kibago, ongea na huyo ndugu yako. Ngoja mimi nikapumzike.
Nitamwambia.
Mshanichosha tayari.
Mna masiara na yule mwanamke ni?
Mshanichosha tayari, ngoja mimi niende bwana.
Sio karanga sijui zipo humo ndani.
Ah, Mamvula.
Mdogo wangu umekuja?
Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Nimekuja kukusalimia vizuri.
Karibu mbeleji mdogo wangu, mimi nipo.
Asante.
Yaani hapa nilikuwa nataka nimalize kuchambua hii mboga nipike. Nije huko kwenu, maana nilikuwa na shida na wewe. Kama umekuja mwenyewe nashukuru mdogo wangu, lakini nilichokuwa nataka nikufuatie huko kwenu ni kwamba kuna kazi nataka nikupe. Nakuamini mdogo wangu, naomba usiniangushe.
Unawaza juu yangu.
Nataka umfuatilie Mataji. Umfuatilie Mataji. Ujue anatoka na nani hapa kijijini.
Sawa, nitafanya hivyo.
Lakini sasa nachokiomba mimi, yani hiyo kazi mdogo wangu isichukue siku 3 wala 4. Nachotaka mimi mpaka leo jioni huo ushanipa majibu. Yaani umechelewa sana, kesho.
Sawa, nitafanya hivyo.
Nakuamini mdogo wangu.
Sawa.
Haya sawa. Basi nikanipe sufuria humo ndani.
Aya, wewe hata usipate shida juu yangu.
Na utanisaidia kupika leo.
Tena mie.
Hii ndio baya kuwa na wadogo wengi.
Unajua Ilima, mimi nakupenda sana. Hapa kijijini kuna wanawake wazuri, lakini wewe ni zaidi yao.
Kweli?
Ni kweli ninachokizungumza, na ndio maana nikasema naenda, nikirudi lazima nije nikuoe.
Utarudi kweli?
Nitarudi kwa ajili yako.
Basi sawa.
Ila tatizo ni moja tu,
Tatizo gani?
dada yako peke yake.
Usijali, nitaongea naye.
Kweli kazuri.
Umeanza mambo yako.
Dada, wewe Mamvula, achilia hiyo kazi. Twende ukaone, twende ukajionee ile kazi ulionipa.
Kuna nini?
We twende we, ile kazi ulionipa nishakamilisha.
Kuna nini?
We twende ukajionee.
Nakupenda sana Ilima.
Nakupenda pia. Mwenzangu, ngoja tu niende maana dadangu sio mwewa tena.
Unamwaza sana mtemi wa kijiji. Kweli? Haya, nikusindikize.
Hata kitu kule nitaenda kumwambia dada.
Basi sawa, nikuruhusu uende.
Sawa, kweli.
Haya.
Safari njema.
Haya.
Bye.
Haya, bye.
Vipi?
Safi.
Dada yupo?
Ah, katoka.
Ah, nilikuwa naomba niongee nawe kidogo.
Sawa.
Ilima, mbona sasa hizi umebadilika sana? Hmm? Yaani haupo kama mwanzo, nikikusemesha ujibu. Yaani au kwa sababu umesikia Mataji anaondoka. Yule Mataji mwanaume hakupendi yule. Akienda kijijini kwao kule hawezi rudi. Mimi ndo mwanaume ninayekupenda. Napenda unavyotabasamu.
Umeanza
Nimeanza wapi?
dada huyo.
Ui. Naona wapenda nao. Mmependezana.
Kweli dada, lakini mdogo wako anajikuta anampenda sana Mataji.
Ndio. Aha. Mnavibana mdomo eh? Sasa nikwambie, najua kila kitu.
Hasa ulikuwa unataka kuongea nini? Hebu twende huko.
Mamvula.
Mataji.
Naam.
Natokea hata hizi maporini peke yako.
Amna, nilikuwa nimekuja kuangalia kamji kenu tu hapa.
Ah.
Eh.
Haya, sawa. Lakini Mataji, kuna story nimezisikia kwa kijijini kwamba kesho unaondoka.
Naam. Ni kweli kabisa.
Ina maana wewe Mataji, unataka uondoke bila kuniaga mimi?
Hapana. Yaani ndio maana kichwani mwangu nilikuwa nimekaa nawaza kuna watu wengi sana sijawaga kwenye hichi kijiji. Kumbe ni wewe mtemi wa kijiji na nisingeweza kuondoka bila kukuaga.
Sasa nilikuwa nataka kesho unapokuwa unaondoka nikusindikize.
Mimi
Ndio wewe.
nina bahati kweli yani. Mimi nasindikizwa na wewe mtemi wa kijiji.
Ndio.
Hilo limepita bila shaka.
Haya sawa basi nikuache.
Haya.
Tuonane kesho asubuhi.
Haya, kwa heri.
Haya. Mataji,
Naam.
mimi naomba niishie hapa.
Hapa tena.
Eh.
Mamvula, kwa hiyo hapa ndo umenisindikiza?
Ndio.
Nashukuru.
Sawa, lakini kabla ya wewe kuondoka nataka nikupe zawadi.
Sawa, nitashukuru.
Basi sawa. Sasa nataka ugeukie huku usiniangalie.
Hiyo zawadi ya siri.
Eh.
Kwa kuwa nataka zawadi, sina mengi ya kusema.
Sawa.
Haya. Hapo je?
Usifungue macho. Na usigeuke.
Yaani mimi sigeuki.
Mpaka nitakapokuambia. Usigeuke Mataji.
Si kwa sababu Mataji kaondoka, ila yule jamaa yule bwana.
Hivi itakuwa kweli?
Kaondoka eh.
Na yule jamaa mwanangu tulikuwa tunaishi naye vizuri, jamaa mcheshi.
Alikuwa mcheshi sana. Mimi mwenyewe nilikuwa nimemzoea sana yani.
Yaani mimi nimetoka kumzoea yule jamaa ila ndo hivyo yani. Ila sijui kama atarudi. Na yule ameondoka anasema eti nitarudi nitarudi, ila sidhani.
Sijui kama atarudi lakini.
Acha tusubirie, mara pengine atarudi, kwani kesho kutwa mbali.
Ngoja tumebaki wawili hapa tunaendelea na maisha yetu ya mboga mboga.
Maisha mwenyewe ndo hayo ndugu yangu. Alafu jamaa mtu unakuta unamuelewa, alafu mtu anaondoka tena ndo hivyo. Unajua inauma.
Ni kweli. Oya. Wanawake sasa wamepita hapa wameenda hivi kuchukua maji.
Wamepita hivi sasa, cha kufanya ndugu yangu, sikia nikuelekeze.
Eh.
Hawa wanawake wameenda kuchota hapo, sio mbali. Tuwasubirie kwa pale mbele. Tuongee nao habari za kwenda. Mimi najua wale hawasumbui Chibago, wale hawasumbui hata kidogo.
Siku alafu saizi Ilima ananipenda wewe.
Sasa ukianza kuniambia hivyo ndugu yangu, mimi unanipa wasiwasi kabisa.
Kwa nini?
Yaani mimi kwa kusema kweli mwanangu nashindwa kufurahia mapenzi yangu na Mamvula. Najikuta na wasiwasi sana.
Ilima mimi saizi ananipenda sana. Ilima saizi mapenzi yamerudi.
Bora hata wewe ndugu yangu unafurahi sasa. Lakini yule mwanamke wangu yule gaidi afu mtemi. Sasa mimi namuogopa, kila nitakachotaka kumwambia lazima tu anigombeze yani da.
Hamna.
Naogopa ndugu yangu nakwambia.
Sikiliza Mazengo, yule mwanamke anakupenda japokuwa na utemi wake wote. Yule mwanamke anakupenda, yaani wewe haongei kitu.
Ndio ananipenda lakini mimi ananitisha tu vile. Akiongea mimi anaanza da, ndugu yangu kweli mimi naogopa. Ila sawa tutazoeana. Labda kwa vile mimi sijamzoea. Ila siku nikija kumzoea, mambo yatakuwa mazuri sana.
Eh.
Sasa cha kufanya unajua nini Chibago?
Aha.
Twende zetu tuwafuate tuje tuwaambie kabisa.
Tuanze tu mama.
Mimi najua wazingui wale hawawezi wakazingua hata kidogo.
Hawezi kufeli wewe.
Wewe twende zetu.
Yeye nimemtafutia zawadi ya huo mpenzi wangu.
Unampelekea zawadi?
Eh.
Mimi naogopa. Mimi hata zawadi yenyewe simpelekei.
Wewe nibishie. Chibago, changamsha mguu hiyo.
Sikiaje wewe polini?
Nakujua wewe, nakujua Chibago, mimi nakujua, mimi nakujua.
Imeitika vizuri hiyo polini.
Mamvula.
Abe.
Vipi kuhusu ile swala letu?
Lile swala tulilozungumza. Yaani kuhusu hilo halina shida. Yaani hilo swala limepita.
Safi sana, safi sana. Ndio majibu ambayo tulikuwa tunatarajia kwako mtemi wetu.
Yaani hilo swala hamna shida, lishapita.
Tumefurahi sana kusikia taarifa hizo. Tunashukuru sana.
Hamna shida. Kwa hiyo safari lini?
Sijajua sasa, itabidi tukusikilize tena wewe.
Hapo ninavyoona tufanye kesho kutwa.
Tunashukuru sana.
Hamna shida.
Mbona mdogo wako hajafurahi?
Mimi siendi.
Unasemaje?
Siendi huko.
Huyu wala hana shida, niacheni mimi. Haya, pita twende.
Sawa Mamvula, tunakuaminia. Lazima huyo aende.
Hamna shida. Huyu ataenda huyu.
Nakwambia dada siendi.
Haya.
Sawa Mabula, tunashukuru.
Nimeshakwambia dada siendi.
Kwa nini usiende? Yaani sababu.
Hamna, wewe twendeni.